Moja ya eneo ambalo ninyi mmeripoti ni kuhusiana na maeneo haya ambayo service road zinatumika kama parking za malori na ambazo mwisho wa siku zinasababisha au zinakuwa kama uchafu katika jiji. Tumekubaliana na wenzangu wa TANROADS kwamba tutatoa muda ili service road hizi zote ziwe wazi. Kila mtu mwenye ICD lazima awe na eneo lake la parking. Awe na eneo la parking. Huwezi kununua lori hauna mahali pa kuliweka. Hizi service roads sio service road ya mwenye lori, ni service road ya for the public use, kwa ajili ya matumizi ya watu kwa ujumla wake. Leo Dar es Salaam ipo kwenye msongamano mkubwa wa magari. Ma service road haya nayo yakijaa, maana yake ni kwamba itafika kipindi ambacho tuna mgonjwa anatakiwa awaishwe hospitali, tuna majambazi wamevamia mahali tunahitaji kuwakamata. Kwa mafoleni haya na kwa malori haya yanayopaki hovyo hovyo, itafika kipindi tutashindwa. Kwa hiyo kesho asubuhi saa 2 nitakutana na baadhi ya wamiliki wa ICDs pamoja na watu wa TANROADS pamoja na jeshi la polisi linaloangalia masuala ya usalama barabarani, ili tuhitimishe safari hii na adhima ya kuhakikisha kwamba mji wetu unakuwa safi na unakuwa salama. Leo kumekuwa kuna baadhi ya tabia zinajiibua ibua, tabia mbovu mbovu za baadhi ya watu wachache ambao wanaweza kuja kufanya maficho kwenye malori yanayopakiwa humu barabarani. Sasa ni vizuri tukayaacha wazi haya maeneo ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Tisha vibali toka Novemba mwaka jana kutumia hizi barabara kwa ajili ya parking, lakini bandari tayari wameruhusu pale EPZ kuna eneo kubwa la kuweza kupaki magari zaidi ya 350 yanaweza yakapaki pale. Sasa kwenye operation ambayo tunaianza kuanzia kesho, hatutarajii kuona lori lolote likiwa along Mandela Road. Sehemu ya kupaki ipo na mkuu ameshatoa maelekezo hapa. Wale wenye LCDs wana maeneo ya kupaki, wapaki mle ndani. Gari tutakayoikuta kuanzia kesho hapa barabarani kuanzia Jumatatu, tutairigadi tu kama uchafu mwingine na tutaupeleka kwenye kudispose kama uchafu. Asante.
Kwa majina naitwa Engineer Clever Eleza Kilimali, ni mhandisi natokea TANROADS Dar es Salaam, mkuu wa idara ya mipango. Rai yetu sisi kama TANROADS na kupitia uongozi na pamoja na viongozi wetu wa serikali, tunaomba wale wote wenye malori ambayo yanakuja huku mjini basi watafute maeneo na kuna maeneo ambayo ni ya parking, wakapaki kwenye sehemu husika, wasipaki kwenye service road. Na zoezi letu la kuendelea na kusitisha ili haya malori ambayo yanapaki pembezoni mwa barabara tutaendelea. Mtu utakapokamatwa gari yako utachukuliwa taratibu za kisheria, kwa maana utalipishwa faini ili sasa utaratibu uendelee. Na nia madhumuni tunataka barabara zetu ziwe salama wakati wote. Hizi service road ni kwa ajili ya kuwasaidia watu wote. Tunatengeneza kwa gharama kubwa, kwa hiyo tunapopaki pia lori lenyewe linapokuwa zito linaharibu sana barabara, kwa sababu barabara imekuwa design kwa ajili ya gari kupita, sio kusimama hapo. Ndio maana sehemu za parking tunaweka zege ambazo zinaweza zikahimili kubeba mzigo mkubwa.